بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. أحباب رسول الكريم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد حبشي. Ashukuriwe Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Jambo ambalo sina budi kutanguliza ndugu zangu Waislamu ni wasia, wasia ambao ninakuhusieni, kadhalika nikihusia nafsi yangu, sote tumche na tumuokope Allah tabaraka wa taala. Tuwe wenye kusikia na kutii Waislamu, tuwe wenye kusikia na kutii ndugu zangu Waislamu, tuwe wenye kusikia na kutii maadama yale tunayoambiwa ni maneno yake Allah tabaraka wa taala, kadhalika maneno ya mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Waislamu, asidqu ndicho kisomo chetu cha siku yetu hii ya leo. Ukweli ndugu zangu Waislamu, ukweli ndicho kisomo ambacho tutachozungumzia siku yetu ya leo. Wanawazuoni wanatuambia maana ya hili neno ndugu zangu, mutabaqatul khabari alwaqi', kwamba ukweli ni habari kukubaliana na matokeo. Yaani mtu ukieleza kile kilichotokea tunasema huyu mtu ni mkweli, lakini pindi atapokuja mtu akaeleza kinyume na matokeo tunasema huyu mtu ni muongo, sio mkweli. Wa kama yakunu sidqu fil aqwali fahuwa fil a'mal. Vivyo hivyo ndugu zangu Waislamu, kama gisi ukweli unahitajika katika maneno, vile vile na katika matendo ukweli unahitajika. Na ukweli katika matendo ndugu zangu, an yakuna al-insanu batinuhu muwafiqan lidhahirihi, ni pale mwanadamu undani wake utakwenda sambamba na uwinje wake, kiasi ambacho ndugu zangu Waislamu, bihaithu idha amila amalan, kiasi ambacho akitenda kitendo yakunu muwafiqan lima fi qalbihi, kitendo kinachoonekana kwa uinje kikubaliane na yale ambayo amedhamiria ndani ya nafsi yake. Na ndiye maana Al-Allama Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah akatupa mifano ya kutuwekea wazi jambo hilo la ukweli, akasema falmurai mathalan laisa bisadiqin, Kama vile mtu mwenye kufanya ibada kwa ajili ya kujionyesha, huyo hawezi kuwa ni mkweli ndugu zangu Waislamu. Kwa nini ndugu zangu? Kwa kuwa anadhihirisha kwamba huyu mtu anafanya ibada kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kumbe maskini anataka kujionyesha tu mbele za watu. Kwa hivyo huyu mtu si mkweli katika ibada zake hizo. Walmushriku ma'a Allah, vivyo hivyo mtu mwenye kufanya shirki ndugu zangu, laisa bisadiqin, na huyu si mkweli, kwa kuwa atajionyesha mbele ya watu ya kwamba anamkubali Allah, na usishangae anaposali anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, lakini maskini ana mingine miungu pembeni. Kwa hivyo huu sio mkweli ndugu zangu. Walmunafiqu kadhalika laisa bisadiqin, kadhalika na mtu mnafiki si mkweli kabisa, maana kile ambacho anaonyesha kwamba ameamini ndani anakipinga kabisa, kufa na kupona. Walmubtadi'u kadhalika, mtu wa bid'a na yeye vile vile si mkweli ndugu zangu. Kwa nini ndugu zangu? Kwa kuwa yeye anadhihirisha ya kwamba anamfuata mtume, kumbe kamzulia mtume. Kwa hivyo hawezi kuwa mtu wa bid'a akawa ni mtu mkweli. Kwa hivyo ukweli ndugu zangu Waislamu unahitajika, na inatakiwa mtu katika kusema ukweli ukubali kubeba dhamana wakati mwingine. Faalaika bisidqi fi ma laka wa fi ma alaik, inatakiwa uwe mkweli ndugu zangu katika mambo ambayo yanakupa faida, na wakati mwingine uwe mkweli katika mambo ambayo unaogopa, nikisema ukweli nitaingia ndani ya hasara, lakini utalazimika tu kusema huyo ukweli. Akasema Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, huu ni katika salafu salih wema waliotangulia, maneno mazuri ndugu zangu Waislamu. Akasema fahamlu sidqi, mzigo wa ukweli, kahamlil jibali rawasi, ni kama vile kubeba milima kwenye kichwa. Ukweli ndugu zangu Waislamu ni kama vile kubeba milima kichwani kabisa. Hawezi akaweza hilo jambo isipokuwa ni wale watu wenye maazimio ya hali ya juu. Fahuwa yataqallabuna tahtahu taqalluba alhamil bihamlihi thaqil, ni pale utamwona ni kama vile mtu anayumba yumba kwa mzigo mzito amebeba, lakini hawezi kuutupa chini kwa kuelewa thamani ya kile ambacho anachokibeba. Lakini waria walkadhib, ama kujionyesha ama uongo, khafifun karisha, ni kitu chepesi wakati mwingine, kama vile kalamu ile ya zamani ile ya kuandikisha wanaita ndani ya wino, kalamu ya nyoa, kama vile unyoa tu, kitu ambacho hakina uzito wowote. Hawezi yani mtu ndio utakutana na mtu hata mkiongea naye dakika 5 ameshaporomosha wallahi karibu ngapi, wallahi ni kweli, wallahi ni hivi, wallahi ni hivi. Yani kwake ni jambo la kawaida, kwa kuwa hamna uzito ndani yake, bali analitoa tu wala hana wasiwasi. Na ndiyo maana Allah tabaraka wa taala, faamara Allahu almu'minina bisidqi faqal, Allah akawaamrisha waaminifu jambo hilo la ukweli, akasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Tangazo la Allah tabaraka wa taala, enyi mliomwamini Allah, mwogopeni Allah na pambaneni, piganeni kwa hali na mali, wakunu mina sadiqin, muwe miongoni mwa watu wa kweli. Ukweli ndugu zangu sio jambo la kawaida. Wala budda an yakuna almuslimu sadiqan ma'a Allah wa sadiqan ma'a nafsihi wa sadiqan ma'a nnas. Na mwanadamu na Muislamu anatakiwa awe mkweli kwanza pamo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Unatakiwa uwe mkweli mbele ya Allah, kisha uwe mkweli kwa nafsi yako, kadhalika uwe mkweli mbele ya watu. Asfidqu ma Allah, ama ukweli mbele ya Allah.
Ukweli mbele yake Allah tabaraka wa taala fi jawanibi thalathatin, wakasema wanazoni ni katika njia tatu. Njia ya kwanza al-imanu wal-i'tiqadu al-hasan, ni mtu kuwa na imani ambaye haiyumbi, ndani yake pamechanganyika na ukweli tu, na itikadi iliyokuwa nzuri ambayo haingii ndani yake ushirikina. Kama kisi leo unaweza ukashangaa mtu anatangaza ushirikina, ni mtu ambaye labda wakati mwingine wa kwenye uwanja wa dawa anatangaza dini ya Allah, lakini utajua kama ni mkweli, anakuletea mambo ya shirki, anakutumia picha, anakuambia bana, haya mafuta ni kiboko ya kiboko, ukitaka mapenzi tayari hapa, ukitaka kazi. Na Waislamu maskini wanayumba. Kwa mkweli mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa itikadi yako kwa imesalimika. Wa taati, na jambo la pili, kuwa mkweli mbele ya Allah katika ibada zako unazifanya kwa ajili ya nani? Na jambo la tatu, wal akhlaq, uwe mkweli mbele ya Allah, tabia yako inatakiwa iwe nzuri, ndugu zangu. Kwa hivyo kuna haja watukufu wa Islam mtu uwe mkweli na ni ulazima. Kadhalika wasidqu fil khawfi minhu ta'ala, na uwe mkweli mbele ya Allah kwa kuonyesha uoga wako kweli mbele ya Allah. Ni wangapi leo ndugu zangu Waislamu, Muislamu anafanya jambo la haramu, anakumbushwa kwa maneno ya Allah, anakumbushwa kwa maneno ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, haachi. Lakini akienda hospitali anaambiwa ukirudia tena kuvuta sigara utakufa, anaacha. Kuwa mkweli mbele ya Allah. Wallahi unashindwa kuacha kwa maneno ya Allah, umeshindwa kuacha kwa maneno ya Mtume, unaokopa binadamu kakutisha tu, na kifo sio yeye anakimiliki, anayekimiliki ni Allah tabaraka wa taala. Na hakuna jambo ndugu zangu Waislamu lenye manufaa zaidi kwa mwanadamu kama vile ukweli. Ndiyo maana Allah tabaraka wa taala akatwambia katika surati Muhammad aya 21, Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sikiliza Allah, fa idha azama al-amru falau sadaqullah lakana khairan lahum. Allah anatuambia ndugu zangu Waislamu, kama vile maazimio angekuwa yako sawa sawa, kama mtu angekuwa na maazimio yako imara kabisa, Allah akasema tunapokusudia wangelikuwa wa kweli mbele ya kheri ya Allah, ingekuwa ni kheri kwao. Uwe mkweli mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sahaba mtukufu Anas ibn An-Nadr, huyu alikuwa ni katika maswahaba wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Yeye hakupata fursa ndugu zangu ya kuhudhuria vita ya Badri, lakini alivyoona gisi wenzake wanazungumzwa kwa jitihada alizozifanya za kupigania dini ya Allah, akasema wallahi mbele ya Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ya wallahi Allah akiniruzuku mimi nikadiriki vita pamoja na Mtume, Allah ataona mambo yangu na Mtume ataona mambo yangu. Allahu akbar! Nikipata fursa mimi ya kujitupa uwanjani, Allah atayaona mambo yangu. Ikatokea vita ndugu zangu Waislamu. Swahaba huyu wakati vita imemalizika, takriban vita ya Uhud kama sikusahau, wanakagua kagua maiti, waliipitia maiti yake imejaa majeraha ya mikuki, majeraha ya mipanga, majeraha aina tofauti, mpaka watu wote walishindwa kujua huyu hii na maiti ya nani. Watu wote walishindwa, kila namtazama sura imebadilika. Aliyemjua alikuwa ni dada yake kwa alama aliyoiona kwenye kidole ile ya mtoto, akasema huyu ni kaka yangu huyu. Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam alivyomuona kisi alivyo, akakumbuka yale maneno, akawaambia maswahaba, huyu mwenzenu alikuwa ni mkweli mbele ya Allah, Allah akathibitisha ule ukweli wake. Allahu akbar! Ndugu zangu Waislamu, hapo ikateremka kauli ya Allah tabaraka wa taala kwa ajili ya usahaba, kuonyesha namna alikuwa ni mkweli mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Sikiliza tangazo la Allah, minal mu'minina rijal. Allahu akbar! Miongoni mwa waaminifu, miongoni mwa wanaume, miongoni mwa waaminifu wako wanaume. Minal mu'minina rijal, wako Wanaume sadaku ma ahadu Allah alayhi, wamesadikisha yale waliomwahidi Allah. Faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir, wako ambao wamekwisha kufa katika kutekeleza ile ahadi, wanafia uwanjani. Wa minhum man yantadhir, na wengine wanasubiri patokeo tokeo la kuugusa Uislamu, wako tayari. Allah anaweka saini, wama badalu tabdila, hawakubadilisha ahadi waliomwahidi Allah tabaraka wa taala. Aswidqu ma Allah, kuwa mkweli mbele ya Allah. Kwa mujibu wa wakati, ndugu zangu, aswidqu ma'a nafs, kuwa mkweli mbele ya nafsi yako. La yukhadi'uha wala yatrukuha tasbah. Unatakiwa katakuwa mkweli ni mja, usidanganye nafsi yako ukaiacha tasbahu fi bahari al-amaniyi wal ahwa, ukaiacha nafsi inaogelea katika bahari ya al-amaniyu. Al-amaniyu ni mtu kutaraji mazuri bila matendo. Mtu amekaa kwenye ludo, wanatoa adhana, anasikia, anaendelea anacheza dame kisoro, anaendelea, usimwambiwe kwenye biashara yake. Kisha wewe ukipita pale unaenda msikitini, anawaambia wenzake, hawa hawa tutaingia peponi mbele yao. Amaniyo, yeye tayari kuswala, ataingia peponi mbele ya wenye kusali. Unaona haya mambo, sheitani anampambia mtu kabisa wakati unakuwa unaidanganya nafsi yako. Na ndio maana Allah akalitoa tangazo, ndugu zangu Waislamu, la kuonyesha kwamba hao watu wamedanganya nafsi zao. Allah jalla jalaluhu akasema, la'anahu Allah wa qala la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruda. Shaitan Allah amlani, alikula kiapo mbele ya Allah akasema, bila shaka nitatafuta katika waja wako sehemu maalum, wala udhillannahum, bila shaka nitawapoteza, wala umanniyannahum, na nitawapa tamaa ya kuyapata yale ambayo hawayatafuti. Muislamu mvivu, Muislamu iko hovyo hovyo, lakini anakuonyesha kwamba yeye ni mtu wa peponi. Tukishamaliza unaidanganya nafsi yako na matokeo yatarudi kwako wewe mwenyewe. Ndugu yangu Muislamu, unatakiwa uwe mkweli mbele ya Allah tabaraka wa taala, na hilo litakusaidia ndugu yangu Muislamu katakuwa mkweli mbele ya Allah jalla fi ula, na kuwa mkweli mbele ya nafsi yako, kwa kuwa hasara itarudi kwako wewe mwenyewe. Ibilisi anaapa, nitawapoteza na nitawapa tamaa ya kuyapata yale ambayo hawayatafuti, wala udhillannahum, na bila shaka nitawapoteza. Allah anatupa habari hii ndugu zangu, ili kila mmoja atanabahi. Usijipi moyo bila matendo. Yaani wewe ukikaa barazani unasema inshallah mimi ninasubiri mtoto na wewe hujaoa, tutasema basi wewe ni mzinifu. Ukikataa kama wewe ni mzinifu utatushangaza. Sasa wewe unasubiri mtoto na wewe hauna mke eti, kwani Allah sana uwezo? Allah amepanga taratibu. Kuwa mkweli kwa nafsi yako. Unaidanganya nafsi yako ndugu yangu Muislamu katika yale ambayo unayafanya, kisha wewe mwenyewe unajipa moyo. La wallahi, asidqu ma'a nas. Na jambo la tatu, mtu unatakiwa uwe mkweli mbele ya watu, na hili limewaangusha wengi, pamoja na namba moja, limewaangusha watu wengi. Yakunu dhalika bisidqi fil aqwali wasidqi fil a'mali wasidqi fil ahwal. Na hiyo itakuja katika njia tatu: mtu awe ni mkweli katika maneno yake, awe ni mkweli katika matendo yake, awe ni mkweli katika hali zake. Katika maneno sema ukweli, jitahidi Muislamu, sema ukweli. Ittaqullaha wa kunu ma'a sadiqin, tangazo la Allah tabaraka wa taala. Na haitoshi vile vile katika matendo yako uwe mkweli, na ukweli katika matendo kama tulivyosikia mwanzo, mambo uinje wako na undani wako viwe sawa sawa. Yale ambayo unayatenda unayakubali moyoni, yale ambayo unayasema unayakubali moyoni, unayasadikisha katika matendo, na uwe mkweli katika hali zako. Katika hali utashangaa, wallahi, baba harusi anaazima gari, anaazima koti, anaazima na kitanda, kisha anaenda kuchumbia yuko mgari. Watu wanamuona anatoka mgari, ana kipira, kumbe sio yake. Kwa mkweli shekhe, Sasa mama harusi akiona, anaona ile gari, anasema na uso wa kukataa. Familia na watu wengi wamemili kwenye vitu, anasema tumepata. Kumbe wamepatikana maskini. Mama harusi akishafika ndani, baada ya wiki watu wanakuja kwanza kuchukua kimoja kimoja. Nilikuwa nimekuja, mume wako haiko tena, haiko. Akija utamwambia nipe, aniwekee karibu ile koti langu, mke anashtuka. Kesho panakuja mwingine, harusi haiko, basi akija mwambie aniwekee karibu ile matela yangu. Na matela bado hajamalizika na kitanda. Sasa mme jamaa anarudi, mke anakutizama hivi. Pamekutoka mtu hapa ameambia maneno mimi sikuyasikii. Eti atakuja kuchukua matela yake. Kwani matela sio yetu? Ah, unaona nilikuwa ni dharura. Maana yake niona kama nikisema hivyo nani, mkijua hali yangu mtu anakuwa mkweli. Ndugu yangu Muislamu, hapa hii ndoo umeshaivunja we mwenyewe, hasara inarudi kwako wewe mwenyewe. Ona zama hizo ndugu zangu Waislamu. Alikuwa jamaa mmoja anaitwa Hajjaju ibn Yusuf Athaqafi. Huyu jamaa alikuwa ni muuaji kabisa. Wanamsifu wanazuoni, anasema upanga wake ulikuwa ni mwepesi kuliko sauti yake. Yaani wakimletea mtu amefanya makosa, kuna hatari upanga ukafika kwenye shingo kabla ya maneno kufika kwenye sikio, tayari kichwa kimeanguka chini. Kumwaga damu kwake ni jambo la kawaida. Siku moja ndugu zangu Waislamu, anatoa hutuba wako barabarani, takriban hutuba ya Eid hivyo, wanasalia uwanjani, jua ni kali la Warabuni, na alikuwa ni kiongozi katika mji wa Iraq huko, jua ni kali, na watu kwa wanavyomjua roho yake, mauaji yake, hakuna kusema, kila mtu kimya. Fa atala fi khutbatihi, akarefusha khutba, akarefusha khutba. Maana kwa nafikia hata siku zingine anawasalisha watu alfajiri rakaa 4, alafu anatoa salamu, anawauliza mnataka niongeze? Aseme mtu, wewe sema tu, kichwa kinaanguka. Kwa hivyo watu wanakaa kimya. Aliwaua hata maswahaba. Sasa jamaa amerefusha katikati ya khutba, akasimama kijana mmoja akamwambia kiongozi, muogope Allah, kuwa na huruma kwa raia wako. Ona gisi watu hapa, watu wameteseka, tuko kwenye jua, na jua la Warabuni. Naam, sio jua letu hili, ni jua ukisikia la Dar es Salaam mara tatu, jua kwa maana ya jua. Akamwambia kiongozi, muogope Allah. Katikati ya khutba, watu wote mikono kwenye kichwa, wanajua kijana mambo yamekwisha, ameuawa. Yaani yeye mwenyewe Hajjaj anashangaa kuona anapatikana mtu anataka kukabiliana naye kwenye khutba, akamtazama akaona huyu atashughulikiwa baadaye. Hakujali, karefusha khutba mpaka saa alitaka yeye mwenyewe ndio akamaliza. Polisi, niletee ule kijana. Polisi waenda kumtafuta familia na kwa na ule kijana, wakajua kijana wetu anakufa hapa. Wakaja haraka kwa kiongozi, wakamwambia kiongozi, ule kijana usishughuliki naye, akili zake haziko sawa, ni periodic, kuna muda akili zinacheza, ndio maana unaona amesimama amesema hivyo. Ye mwenyewe Hajjaj akasema, nitakushangaa mtu asimame mbele yangu mimi aniambie kwamba anisimamishe, katoka wapi? Ni mgeni? Sio mgeni, anakujua fika, ana akili sawa, zimecheza. Hajjaj akainama akasema, hamna shida, lakini nataka nimsikilize mwenyewe, mleteni mbele yangu. Wakamleta mbele yake. Hajjaj akamtazama, ndugu zangu Waislamu, akamwambia yule kijana, ndugu zako wameniambia kwamba wewe, nilikuwa nimeshangaa kusikia mtu anaweza akasimama mbele yangu, lakini ndugu zako wameniambia kwamba wewe akili zako haziko sawa sawa. Ni kweli kweli akili zako haziko sawa sawa? Kijana, ndugu zangu Waislamu, akamwambia, la yambaghi li an ajhada ni'mata Allahi allati an'ama biha alayya. Wallahi, na hapa mimi mbele yako siwezi kupinga neema yenye Allah kanipa. Allah amenipa neema ya akili, akili zangu timamu zimeenea, lakini umekosea kiongozi. Hajjaji anashangaa, akawaelekea ndugu zake, kwa bosi, nimesema kwamba ni mwanazima. Akaambia kiongozi, wasikudanganyi, uliza watu wote wananijua mimi mzima, akili zangu zipo, lakini nimependa nikwambie ukweli, nimependa nikwambie ukweli. Hajjaji mbele za watu, umma umejaa, Watu wanaanza kurudi nyuma, maana wanajua akikokota upanga kichwa kinaanguka. Lakini waona ukweli nguvu yake. Falamma raa al-hajjaju sidqahu khalla sabilahu. Allahu akbar! Lakini Hajjaji akamtazama ushujaa wa kijana, gisi anasema ukweli mbele yake, akamtazama akamwambia, kijana, nenda, nenda kabisa. Nakubali kumbe katika watu naowaongoza wako wanaume, unanikabili mbele za watu, nenda. Sio yeye kamwacha, huu ni kiumbe dhaifu, kaamrishwa na Allah, huyu hugusi. Aswidqu, ndugu zangu, ni kisomo muhimu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Naam, watukufu wa Islam, kata kumalizia hutuba yetu baada ya kumshukuru Allah na kumsalia mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Siku ya masiku, ndugu zangu, siku nzito, yauma tubila sarair, siri zote zitakuwa uwanjani. Fikiria hilo neno tu, siri zangu na siri zako hadharani. Ashamsu kuwirat, jua litakunjwa kunjwa. Annujumu nkadarat, nyota zitapuchukika. Albiharu fujirat, bahari zitawaka moto. Alquburu bu'thirat, kaburi zitapasuka, watu wanatoka katika makaburi yao. Waburizat aljahimu liman yara. Allah anaanza kwa mademonstration ya force ya nguvu, jahannama inaletwa kwenye macho watazame. Takadu tamayazu min alghaidh, inanguruma karibu kupasuka mbele ya waovu, watu roho zinagonga karibu kupasua kifua. Watukufu Islamu, huyo wakati litatoka tangazo kwa mfalme wa wafalme Allah tabaraka wa taala. Allah anasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Msikilize Allah. Hadha yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika alfawzul azim. Siku zito hiyo Allah anatoa tangazo, hadha yaum, hii siku ya leo. Wama adraka ma dhalika alyawm, utaijuaje hiyo siku ina uzito wa kipekee? Allah anatoa tangazo, hadha yaum, hii siku ya leo, yaumu yanfa'u sadiqina sidquhum, ni siku ambayo wa kweli ukweli wao utawasaidia. Tangazo rasmi la Allah, watu wa kweli ukweli wao leo utawasaidia. Watapata nini ya Rabbana? Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada. Namba moja, Allah ataingiza katika mabustani yenye kupita mito chini yake, alafu humo wataishi milele. Ingetosha kumalizia hapo, Allah akaweka lingine kubwa zaidi ya hilo, radiyallahu anhum. Allahu akbar! Allah amewaridhia, waradu an, na wao wataridhika kile ambacho Allah amewaandalia. Allah akasema, na huko ndo kufaulu kuliokuwa kukubwa. Yauma yanfa'u sadiqina sidiquhum, hiyo siku iko ndugu zangu. Kwa hivyo usiogope hapa ulimwengu, sema ukweli. Kijana anakuja anakimbia, watu wanamfuata na magongo na mipanga, anamkuta mzee iko anatengeneza mifagio pale. Mzee nifiche, watu wanataka kuniua. Mzee akasema nitakuficha wapi? Akamuingiza chini ya miangalala ile majani ya ngazi ile, akamfunika. Ghafla watu wanatokea pale mbele ya mzee. Mzee, haukuona kijana amevaa hivi na hivi? Mzee akasema nimemuona. Umemuona? Akasema ndio nimemuona. Yuko wapi? Akasema nimemficha humu ndani ya majani. Kijana anatetemeka, akasema wallahi mzee ni muuaji huyu kweli. Hey, ananificha kisha ananisema. Wale watu wakamwambia mzee, acha utani, tuambie yuko wapi? Akamwambia yuko humu. Watu wakamwambia achana na wazee bana, utaweza hawa na wazee bana, twende zetu. Wakaondoka wakenda. Baadaye kijana anatoka anaambia mzee, kumbe una roho mbaya hivyo.
Unanificha afu unanisema. Mzee akasema hapana, ukweli ambao nimesema ndio umekuwa sababu Allah amekunusuru. Inawezekana ningesema uongo wangeleta fikra hawa iko humu, lakini kuwaambilisha ukweli Allah amewaziwia na wameendelea huko. Hatuna budi kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa amri yake Allah alivyosema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithala li amri llah wa hubban li rasulihi naqulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairun man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa aqimis salah.